Ni wakati wako mwanamichezo, tuko na Nassoro Yanga, mzee wa kutambatamba kama unavyojua. Nassoro, ujio wa Clatous Chota Chama ndo gumzo mitandaoni bwana. Anasema Young Africans alifeli, lakini wana Simba wamekiona ule, wanasema ameenda kupata pension yao. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na Clatous Chota Chama?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia baraka tele mpaka leo, na pili tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu nyinyi wote tumekuja kukutana tena kwenye mwaka mpya. Kwanza inabidi wote tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
La pili, hakuna mashabiki wenye vichwa vibovu kama wa Simba.
Ndio.
Hakuna mashabiki?
Hakuna mashabiki wenye vichwa vibovu.
Hakuna mashabiki wenye vichwa vibovu kama Simba.
Kwa nini Nassoro?
Kwa nini?
Yaani mashabiki wa Simba akili zao kama tishu. Mashabiki wa Simba nakwambia akili zao kama tishu kwa sababu Chama anavyokuja Yanga hakuna shabiki wa Simba asiyoongea akasema Chama kazeeka, anaenda kula pensheni yake ndani ya Yanga Afrika. Hilo anawakumbusha Chama ndani ya Yanga Afrika alikuwa aanzi. Yanga ishashinda, Yanga inachelewesha muda ndo anaingizwa Chama dakika za nyongeza, muda ukaisha. Leo hii kila shabiki wa Simba kuanzia jana juzi mpaka leo, kila ukimuona akipita mtaani anaongea, anamshangilia Chama ujio Simba. Shehe wangu, Simba mimi nawaona hawapo kwenye kushindana.
Hawapo kwenye kushindana.
Hawapo kwenye kushindana.
Wapo kwenye nini sasa?
Timu inayotaka kushindana haiwezi kwenda kumsajili Chama huyu.
Si mtoto anarudi nyumbani Nassoro?
Kwenda kupata pesa.
Sasa hivi labda sisi ndo tunaongea, watu wa Yanga sasa ndo tunao nafasi ya kwenda kuongea. Chama anaenda kuchukua mafao yake.
Na sio kucheza mpira tena.
Ametoka kuchukua mafao Young Africans akaenda Singida, sasa hivi anaenda tena Simba.
Simba ndo anaenda kustafia Clatous Chota Chama kwa umri aliokuwa nao, mpira wa sasa au muhitaji Chama, shehe wangu. Na ndio maana sisi viongozi wa Yanga waliliona hilo, mpira wa sasa haumuhitaji Chama. Shehe wangu, Simba wanaenda kufeli tena. Hii dirisha dogo wao naona muhindi hela imekata.
Unaona muhindi?
Asilimia 99 muhindi hela imekata. Imeenda kuwafuata wazee wao kuomba samahani warudi kuja kucheza Simba waokoe jahazi. Shehe wangu, hii na kugeni mtakuja kuona. Sio Chama peke yake. Na Inonga Baka anacheza Simba dirisha dogo.
Inonga yule beki la Simba.
Na kama Inonga hajacheza Simba, hajasajiliwa dirisha dogo, njooni mchukue 50,000 kwangu.
Hizo taarifa umezitoa wapi Nassoro?
Sisi tuna jasusi ndani ya Simba. Nakwambia Inonga yupo hapa. Miquissone yupo hapa. Sawa, Chama tayari, maana Chama kasha saini baada ya kutambulishwa. Jana ilibidi asainishwe Inonga. Kulikuwa na mgogoro kidogo. Kuna baadhi ya wawili walikuwa wamuhitaji Inonga. Ila nadhani leo saa 7 mchana Inonga atasaini Simba.
Unadhani hiki kinachotokea, kama umezungumza kwamba Inonga anarejea Simba, Chama anarudi Simba, taarifa za Luis Miquissone pia kurudi Simba, hii ina maana gani kwenye kikosi cha Simba?
Sisi kama wana Yanga, sisi tunajua kabisa Simba washajitoa kwenda kushindana na sisi. Simba hawapo kwenda kushindana na sisi. Simba angekuwa anataka kwenda kushindana na sisi, angeenda kutafuta quality ya sasa hivi na unataka kushindana sasa hivi. Uwezi sasa hivi wewe unaenda kushindana na Yanga unakuja na Chama. Sio wangu hatari. Yaani Msukuma kakasirika ndio pale ipo Chama. Shabani. Yaani Msukuma kakasirika pale anaenda kukutana na Chama.
Kwa hiyo mimi Msukuma atakuwa hatari sana.
Uzuri wa Msukuma hakuna asomjua ndani ya ardhi hii. Sisi tunaenda kusajili wachezaji ambaye shehe wangu hawana shaka.
Lakini Chama usimbeze, Chama usimbeze mzee.
Mimi nambeza Chama. Shehe wangu, Chama hawa wana Simba waliwahi kuzungumza wanamtoa Chama kwa sababu kila mwalimu akija afuate mfumo wa Chama, Chama akapooza kwenye kucheza. Je, leo wanamrudisha Chama. Kwa hiyo wamekubaliana na mwalimu afuate mfumo wa Chama.
Unalikumbuka lile pira la Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama? Huenda Simba wana malengo ya kulirejesha kwenye kikosi chao.
Shehe wangu, duniani hakuna timu eti nakumbuka nyuma tulifanya hivi, ngoja tuwarudishe wale waliopita, labda tarudia yale. Shehe wangu, ndio maana una sisi tuongelee kina Mayele. Kwa sababu ukizungumzia Mayele, Juma Shabani Soda ya Pemba, sawa, Yannick Bangala, sawa, Tuisila Kisinda, hiyo ndio Yanga alienda kucheza Fainali. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi wale watu hatuwakumbuki kwa sababu kila mwaka au kila miaka inavyoenda kuna vizazi vipya vinatokea, sio wale wale. Wakati wa Miquissone na Chama kwenye soka la Afrika ushapita, labda wakacheze ndimu.
Labda wakacheze Lakini tunakubaliana na Soro kwamba Chama ni moja kati ya viungo bora wamewahi kutokea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Wakacheze ndimu. Waliowahi kutokea kipindi hicho, sio kwa sasa. Sasa hivi hivyo rafiki yangu unaweza kwenda hivyo, kwa mfano una timu yako na Duke Abuya hapo una Chama. Kwa hiyo unaenda kumtoa Duke Abuya unamchezesha Chama. Si unajisi mpira? Yaani hapo unakuwa unajisi mpira. Ndio maana Chama sisi tulimchukua Chama kusudi Simba wajue huyu mtu si chochote si lolote. Chama akashindwa kucheza Yanga.
Tuliona moto wake lakini akiwa na Yanga.
Nakwambia hakuna moto Chama aliofanya Yanga. Chama goli 8 ndani ya Yanga hajafikisha. Unasema umeona moto gani?
Mlikuwa mumpi nafasi?
Hakuna, anapewa nafasi ila akapooza mpira wa Yanga spidi. Alafu pili, labda nikwambie, ujue Chama alifikiri Simba Yanga kama Simba. Sisi Yanga hatuna rafiki wa kudumu.
Yanga?
Sisi Yanga. Labda Simba ataenda kumuuliza Chama. Sisi Yanga hatuna rafiki wa kudumu. She wangu huoni? Si wachezaji tumewasajili dirisha kubwa. Tumeona waendani na Yanga. Hii dirisha dogo tunakata. Si hatuna, yaani unajua uongozi wa Yanga hauna, si hatuna uvumilivu Yanga Afrika. Uvumilivu uko Simba.
Lakini hao wachezaji ambao mmewakata mlikuwa mnawazungumza sana kwamba ni hatari.
Mimi sisemi mchezaji vibaya. Sisi Yanga tuna falsafa kitu kimoja. Hakuna mchezaji aloenda kusajiliwa na Yanga alikotoka kawa mbaya. Kila mchezaji alisajiliwa huko alikotoka yupo vizuri, ila akashindwa kuendana na mfumo wa Yanga Afrika. Sisi tukikuona mapema tumeshindwa kuendana na mfumo, baba jeni bye bye. Kwa sababu Yanga sisi hatuna rafiki wa kudumu.
Na sasa tutarudi hapo vizuri kuwazungumzia panga ambao limepita huko kwenu. Hebu tuje hapa. Wanataja wachezaji kurejea Simba, lakini pia tunashuhudia Simba wana kocha mpya Steve Barker. Huenda ndio machaguo yake sahihi, anahitaji wachezaji wa aina kama akina Chama, Luis Miquissone pamoja na Inonga Baka.
Kwanza huyu kocha aliyokuja, naomba hii clip iwekeni. Kocha hana rekodi. Na kama akifika Pasaka, basi nyote mtakuja kunichapa viboko vitano vitano.
Kama akifika Pasaka,
huyu mwalimu kama atafika Pasaka, njooni munichape viboko vitano vitano, kwa sababu mwalimu katoka kwenye ligi ya South Africa mpaka Simba wanamchukua, kashacheza mechi 14, kashinda 3, kasuluhu 3, kapigwa mechi 8. Timu ina nafasi ya 14. She wangu unaenda kumchukua, unataka mafanikio. Ujue haki, ndio maana kila siku naongea akili ya Engineer Hersi mmoja. Changanisha viongozi wa Simba wote bado hawamfikii akili ya Engineer Hersi.
Akili ya Engineer Hersi mmoja.
Changanyisha na viongozi wa Simba wote lakini bado hawaifikii akili ya Engineer Hersi mmoja.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi kocha tunaenda kumchukua she wangu katoka timu ya taifa ya Angola. Tena mwaka jana 2000, mwaka juzi tunasema leo. Mwaka juzi 2024 alicheza robo finali na Angola. Baada ya kuondoka yao unaona Angola amecheza robo finali. Hawajacheza. Kwa hiyo Angola mpaka leo wanailalamikia sana Yanga kwenda kumchukua mwalimu wao. Sasa viongozi wa Simba wanawaona wanaoongoza wanawaweza.
Kwa nini unazungumza hivyo?
Kwa sababu walienda kumchukua kocha aliyopita matatu. Yule kocha walivyokutana wao na timu yake, wao Simba walishinda. Hadi wameenda kumchukua kocha waliomfunga. Ndio nataka kujua uongozi wa akili ya maneno viongozi wa Simba.
Aliwapa mchezo mgumu.
Na huyu walioenda kumchukua sasa hivi, wao walikutana naye mwaka jana wakashinda Simba. Yaani wao makocha waliowafunga ndio wanawahitaji. Yaani sio makocha aliyokufunga. Kamchukue kocha aliyokufunga kusudi uende kujua kwa nini alikufunga. Sasa unaenda kuchukua kocha yenyewe ulikutana wewe na yeye, yeye kafeli. Au unaenda kumchukua naye kocha aliyofeli. Hapo ndipo utapoona kuona viongozi wa Simba wanaowaongoza wanawaweza. She wangu uongozi huu ungekuwa ndani ya Yanga. Sasa tushasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mapema.